Karibu sana mtazamaji kwa channel hapa Constable Kenya TV. Make sure na subscribe na share ndo wa kwanza kutazama video zetu zingine. Na jamii ya Wameru pande za Lamu basi wamelalamikia utovu wa usalama, na hii ni baada ya mmoja wao kuchomwa kisu na kuuliwa papo hapo. Na wanasema basi tabia hii imeanza kutoka 2018, 2019 mpaka hivi 2025, basi kumekuwa kuna mfululizo wa vijana wao kuuliwa, na wanasema ya kuwa basi wanalaumu jamii ile nyingine ambayo inaishi Lamu ama wenyeji wa Lamu, na kusema kuwa basi wanawawinda polepole ili kuweza kuwatishia na kuwafukuza pande hiyo. Na basi wamejitokeza wenyewe na kutaka serikali ikaweze kuingilia kati, ikiwemo viongozi wakaweze kuingilia kati, manake ni swala la kitaifa. Na wanasema ya kuwa basi hivi sasa wameamua kuandamana, manake kesi kadhaa zimepelekwa kwa polisi na DCI, lakini hakuna msaada wowote wenye wamepata kupitia kwa polisi ama DCI, manake kuna taarifa tayari washazipeleka, na kulingana na wale vijana ambao walichomwa visu siku za nyuma, basi hakuna msaada wowote ama haki yote ishakupatikana mpaka sasa. Na hivi sasa wamejitokeza wenyewe barabarani kusema wataandamana mpaka ile siku haki itaweza kupatikana. Hizi hapa video kadhaa na kuwekea, ikiwemo wenyeji wa Lamu ambao pia nao wamejitokeza na kulani vikali kitendo hicho na kusema ya kuwa si sawa, na hii basi italeta vita baina ya kabila hizo mbili. Hizi hapa video na kuwekea, tizama video hizi, lakini kabla hujamaliza kutizama na kuomba ukaweze kusubscribe ndio ukaweze kuwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Mimi naitwa Pastor Jacob, ni Mmeru anayeishi katika maeneo haya, na mimi ni kiongozi katika jamii, na pili mimi ni chairman wa Pastors Fellowship. Ninasikitika na ni masikitiko makubwa kwa jamii yetu kwamba sisi hapa ni kama tunauawa kila siku, kwa sababu usiku wa jana kumetokezea jambo ambalo kidogo limetutatiza na linatusumbua kwa sasa kama jamii, kwamba kijana aliingiliwa katika duka akakatakatwa akauawa, na si yeye wa kwanza, yuko hapa saa hii mochari saa hii, na si yeye wa kwanza kutokezea mwaka wa 2020 mpaka leo tumepoteza vijana watatu kwa kuuliwa kwa namna hiyo. Wanaingiliwa kwa maduka, wanadungwa na visu na wanadungwa mahali pamoja tu kifua. Ni kana kwamba mwenye anaua ama mwenye anatumana kuua ni kana kwamba ametarget kuua, kwa sababu huwa anakuja kwa nia ya kuua. Hawa wanapokuja wanaua na hawachukui chochote, wanaua, wanatoka, wanaenda. Kuna kijana wa kwanza akiitwa Kabila aliuawa hapa tu, ripoti hiyo ikaenda kwa DCI na wakachukua hiyo ripoti wakaenda kuichunguza, mpaka leo hatujapata ripoti. Akaja kijana anaitwa Derrick mwaka uliopita mwezi wa pili, sasa ni mwaka na miezi 6, naye akauawa kwangu kwa duka. Mpaka leo bado DCI ama security hawajatuambia ni nini kiliua mtoto. Wakati walichukua simu ya huyu kijana, simu ya mkono, wakachukua mpaka ile kisu ilidunga huyo kijana na vitu vingine wakachukua pale na wakasema wameenda kupeleka forensic laboratory. Mpaka leo hatujapata ripoti ya ni nini kiliua ama ni nani aliua huyo kijana. Usiku mwingine ameuawa hivyo hivyo, na mpaka saa hii tuko mahali hapa. Tuliamuka hapa asubuhi na mapema, jua kama aliyetokezea, hakuna askari mmoja wala DCI ametokezea hapa, kumaanisha kwamba hawa watu wanauawa ni kama kuku ama ni kama wanyama, hakuna mtu anashughulika kufuatia. Mimi ninataka kusema hivi, DCI wafanye kazi yao na watupatie ripoti haraka iwezekanavyo kuhusiana na jambo hili, kwa sababu sisi kama jamii hatutanyamaza tena, hatutaendelea kuuawa hivi, hatujui who is next, kwa sababu hili jambo linafanyika, wanaouliwa ni watoto wetu. Watoto tunawaendea kule nyumbani, tunakuja kuwapa kazi hapa, wanaingililiwa, wanakatakatwa na mapanga, wengine wanadungwa na visu, katika nchi yenye sheria na katika nchi yenye viongozi na katika nchi yenye usalama. Jambo lingine linalonisikitisha zaidi ni hawa viongozi wa kisiasa ambao wako katika maofisi, especially wale wanaohusika katika national government. Hili ni swala la national government, ni swala la DCI wafuatie. Na kama sisi kama jamii tumekuja kugundua kwamba hakuna viongozi wa kututetea, Kwa hivyo tumeamua sisi wenyewe kuamua siku ya leo kwamba tutaandamana mpaka Kenya yote ijue, nchi za nje zijue kwamba hatuna usalama katika mahali hapa, kwa sababu sisi hapa tunajifanyia kazi, hatuchokozi mtu wala hatupigani na mtu. Si rahisi kuona mkijana Mmeru anashinda hapa akibishana na mtu ama akileta vurugu ama akileta chaos. Sisi ni watu wa amani siku zote. Kinachotukula tunadai kujua ni nini, kwa sababu tuko na security, na kama hatuna security tuambiwe, tujue jinsi tunajichunga, kwa sababu ikiwa watu watakubaliwa watembee na visu mchana, watu watakubaliwa watembee na mapanga mchana, ni vipi sisi tutakuwa nasi hatutapewa ruhusa ya kubeba vyetu vipanga ili kusudi tuweze kujilinda?
Kwa majina ni Muhasha Kamau na ni mkazi wa Amu Kisiwani. Kwanza tuwapa pole walioweza kupoteza kijana wao, na hayo ni matokeo yanamkumba kila mwanadamu. Leo ni wao, kesho ni sisi, kesho ni kabila hii, ni kabila hii, lakini tusije katika mfumo wa kuelekezana vidole kwamba ni kabila fulani ndio ambao imeweza kuchangia mwelekeo huu ambao unaendelea. Sisi kama wazazi, sisi kama jamii wa Lamu, twapiga vita vikali sana katika suala la mauaji ya kiholela. Si kwamba sisi twapendelea jambo kama hili litokee, lakini linapotokezea tusiwe ni kuelekezana vidole kwamba ni fulani, ni kabila fulani.
Mimi majina naitwa Said Seif. Sisi watu wa Lamu namhakikishia, sisi watu wa Lamu kwa ujumla, sisi ni Waislamu, tumekaa na makabila tofauti tofauti hapa na mji wa Lamu, na hakuna siku hata moja mtu wa Lamu alomdhuru kabila lingine. Hiyo hakuna ushahidi huo, wala hajapatikana. Sisi hatukuwatukia nyinyi, na kama tuwatukia tuko hapa nyumba zetu mkakaa, hatuko hapa maduka yetu mkafanya biashara.
Na mimi ni mkurugenzi mkuu wa shirika la kina mama la Lamu Women Alliance. Hata mimi leo nimekongamana hapa na wenzangu kwa huzuni kubwa ya kumpoteza mtoto wetu Timothy ambaye jana inatuhumiwa alipigwa visu na kuuawa. Kwa hivyo sisi kama kina mama na jamii ya Lamu tunakemea vikali hili jambo ambalo limefanyika la uhalifu na kuiambia serikali ichukue hatua. Kawaida sheria haina macho, lazima isaidie mtu yoyote ambaye amedhulumiwa. Kwa hivyo sisi tunasema serikali ifanye kazi, na wale ambao wamefanya huu uhalifu serikali ifanye bidii kuwashika, kwa sababu kama haki haitatendeka hili jambo litaleta chuki nyingi baina ya sisi familia, kwa sababu sisi na wenzetu wa Meru ni familia moja ambao tumekuwa tukiishi karne na karne bila ya matatizo. Yakitokea matatizo kama haya, lazima sheria zitukuliwe na yule ambaye amefanya uhalifu ashikwe na achukuliwe hatua za kikamilifu. Kwa hivyo sisi tuko hapa kuhakikisha wenzetu wamepata haki, na watoto wetu ambao wanafanya uhalifu huu, sisi tunawaambia kama kina mama waachane na mambo ya uhalifu, kwa sababu mtu akifanya mambo kama haya wakati atashikwa, hatutamtetea kama jamii, kwa sababu mtoto ambaye ameuawa jana pia ni mtoto wetu. Hatuwezi kusema kuwa huyu ni kabila nyingine, kwa hivyo hatuwezi kumtetea. Watoto watulie, na kama kuna jambo limetokea baya, watu waende waripoti, lakini tabia ya watu kuchukua hatua kwenye mikono yao, hilo ni jambo tunalikemea kwa ukubwa na kuiambia serikali ijaribu kusaidia hizi familia, haki ipatikane kabla mambo haya hayajaleta athari kubwa kwenye jamii yetu ya Lamu. Asante.
Haya.
1, 2, 3. Sisi jamii ya Lamu tunakemea uhalifu na tunataka haki na amani ipatikane kwa kila mmoja.